Mwingine kukupasha habari njema zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Ngoja tupige naye story mwana wa Mungu. Unaitwa nani?
Naitwa Selena Gislary.
Niko na Selena Gislary na siku ya leo anaenda kushare na sisi kuhusu Roho Mtakatifu. Nina shauku sana ya kusikia nini anaenda kusema, kwa sababu smile yake tu baada ya kusikia kwamba anaenda kutupa kitu kuhusu Roho Mtakatifu linanijibu mambo mengi sana. Unaweza kutushirikisha ni jambo gani au namna gani ambavyo unamjua Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu ananifanya mimi niwe wa tofauti.
Wow.
Ananifanya niwe wa tofauti kwenye kujifunza nikiwa darasani, katika kufanya presentation. Yani utakuta watu wengi wameandaa kazi, lakini katika namna ile ambayo mimi na present naonekana ni tofauti.
Wow.
Yeah. Alafu pia Roho Mtakatifu yani ananifundisha sana sana kwenye nikiwa darasani, ananifundisha nikiwa najifunza neno, yani ananifundisha una live between lives.
Wow.
Yes.
Asante sana. Kuna kitu interesting sana ambacho mwana wa Mungu amekisema, sijui kama na wewe umekisikia, aliposema kwamba Roho Mtakatifu ananifanya niwe wa tofauti sana. Roho Mtakatifu yuko kufanya kuwa wa tofauti sana. Kwa nini unahisi Roho Mtakatifu anakufanya uwe wa tofauti sana?
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi. Alafu ana work with me kama person. Kwa hiyo ananifanya mimi niwe wa tofauti, yani ili nizidi kumjua zaidi yeye, nizidi kujua yale matunda ambayo yeye anayo Roho Mtakatifu.
Wow.
That's why ananifanya mimi niwe wa tofauti na yule mtu ambaye yani hamjui kabisa Roho Mtakatifu.
Wow. Wow. Kwa hiyo tofauti inayokuja kuhusu namna ambavyo yeye anaona Roho Mtakatifu anamfanya awe wa tofauti ni kwa sababu anamjua kama mtu wake wa karibu, ni mtu ambaye yuko naye, anakaa naye, anaishi naye, anamfundisha.
Yeah.
Tofauti kabisa na kama asingekuwa mtu, isingekuwa tofauti sana kwake. Na pia jambo la msingi la kutambua ni kwamba haina umri, haina sehemu, haina mahali. Popote pale Roho Mtakatifu yuko na wewe. Kama anaweza kuwa na wewe kazini, yuko na wana wa Mungu madarasani, katika presentation, katika kila aina ya sehemu unayokuwepo, yeye yupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtu wako wa karibu sana.
Heal. Is there a mountain you cannot melt away? Any battle too hard for you? Is there a name that is above your name? I call you